Kwa majina naitwa Ali Hussein Shabani Mkimwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Lulanzi, kata ya Picha ya Ndege. Kuhusu masuala ya maendeleo, kwa kitu ambacho haswa kilikuwa kinasumbua sana, kwa sababu wakati naingia madarakani tulikuwa tunatumia jengo la kukodi ambaye la kupanga, lakini baada ya kuchaguliwa kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwa kushirikiana na wananchi ambao wa mtaa husika na wadau mbalimbali, katika mkutano wangu wa kwanza kwamba agenda yangu kubwa ilikuwa kwanza kuweza kutoka kwenye jengo la kupanga na hatimaye kuweza kupata jengo ambalo sasa linamilikiwa na uongozi wa mtaa, kwamba halina masuala kulipa kodi. Kwa hiyo kwa asilimia kadhaa nashukuru kwamba tumefanikisha ndani ya mwaka mmoja kwa kushirikiana na wakazi wa mtaa wa Lulanzi tumefikia kama mnavyoona hapa, japo jengo halijaisha, lakini ndani ya mwaka mmoja tumefanikiwa kwa ujumla kuweza kupata ofisi yetu ya serikali ya mtaa ambalo tumeepusha hata gharama za kodi za halmashauri. Kwa mtaa wa Lulanzi ni mtaa ambao bado kuna sehemu nyingine inatakiwa ufunguke, kwa hiyo bado hakuna barabara zile, kuna baadhi ya sehemu ambazo hakuna barabara unganishi. Sasa kwa kushirikiana na wananchi kwamba mpango wangu kazi au ni mpango kazi ni kushirikiana kama tulivyoshirikiana kwenye ujenzi au tunavyoendelea kushirikiana kwenye ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, na kuhakikisha kwamba tunaunganisha nguvu pamoja, kuhakikisha kwamba tunajikusanya nguvu za kifedha na kujitolea ili hatimaye tuweze kupata greda ya halmashauri kupitia jamii na tuweze kuzifungua hizo barabara ambazo bado zinaleta changamoto sana kwa wananchi. Tumejenga shule ya sekondari, lakini changamoto ni kweli ujenzi bado unaendelea kupitia nguvu za wananchi na serikali, lakini changamoto, ndugu mtangazaji, kwamba kuna shida ya masuala ya barabara ile sehemu, japo karavati zimewekwa, shida ya barabara hiyo ipo. Pia kuna wenzetu wadau upande wa maji, ni shule ile kubwa ambayo ni shule ya kata, lakini kuna changamoto kubwa masuala ya maji. Maji yanayotumika pale ni maji ya kuleta kwa boza. Sasa watoto ni wengi, lakini maji yenyewe ndo kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya changamoto, na pia kuna ujenzi wa maabara unaendelea, lakini shida pia masuala ya umeme imekuwa hiyo ni changamoto. Kwa bado tunafuatilia kwa karibu, lakini pia wenzetu hawa wahusika wakuu waweze kutuunga mkono hatimaye. Ni kweli kuna magonjwa mengi ya milipuko. Sasa watoto wanapokaa sehemu ambapo maji inakuwa ni shida, hiyo ni changamoto kubwa. Umeme unapokuwa ni shida, hiyo ni changamoto kubwa. Kwa hiyo hizi baadhi ya changamoto katika kwenye mtaa wangu na hususa kwenye shule ya sekondari. Lakini ukija kwenye shule ya msingi, ni kweli maji yapo na umeme upo. Changamoto watoto wako wengi mno. Watoto wako wengi mno. Sasa bado tunapambana pambana. Kuna umuhimu mkubwa walau kwenye mtaa wetu au kwenye mtaa wangu kukawa na shule nyingine ya msingi ili angalau kuweza kupunguza, maana shule tuliokuwa nayo inabeba wastani ni mitaa miwili, almost mitatu, kwamba mtaa Picha ya Ndege na mtaa Mama ukiwemo mtaa wa Lulanzi, lakini pia kuna mtaa wa Muharakani, baadhi ya watoto wanakuja huku. Sasa ni kweli hii shule ina wanafunzi wengi mno, kwa hiyo pia ni moja ya changamoto. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto, lakini ukiacha kwenye masuala ya hizi barabara, kama mnavyoona hapo, barabara zetu zimekwanguliwa kwa nje, lakini bado kwenye masuala ya vifusi hiyo bado imekuwa ni changamoto, hususan tunatembea, lakini inaponyesha mvua basi inakuwa ni shida kubwa kwa wakazi ambao walozunguka hili eneo.